Mwaniaji wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Jubilee, Askofu Margaret Wanjiru, pengine hakutarajia uamuzi wa hii leo wa mahakama. Hakimu Francis Andayi akiamrisha kiongozi huyo kulala ndani hadi Jumanne wiki ijayo kwa misingi kwamba pengine angehujumu ushahidi miongoni mwa mashahidi ambao bado hawajaandikisha ushahidi wao mbele ya mahakama.
As a well-known personality, the accused person has a lot of influence among the public. The likelihood that the accused person can influence witnesses cannot be gainsaid.
Awali, Wanjiru akifikishwa mahakamani kujibu mashtaka mawili, la kwanza likiwa ni uharibifu wa mali na bidhaa, jambo analoelezewa kutekeleza katika kituo cha upigaji kura cha City Park, ambapo inasemekana aliharibu karatasi za upigaji kura za kiwango cha shilingi 30,000.
It must be remembered that the threat of violence during or after elections in Kenya is not something that can be casually dismissed or wished away. We have a constant reference to the post-election violence in Kenya during the 2007 general election.
Shtaka la kupanga kutatiza na kuzuia shughuli ya uteuzi wa chama cha Jubilee pia likimwandama kiongozi huyo wa kidini.
I find that the interests of justice will be well served if the court provisionally denies bond for a period that the court finds that will be sufficient for the prosecution to complete the investigations by tracing those witnesses and record their statements, the witnesses who are unavailable, who are said to be unavailable at this time.
Wacha apate hiyo iwe historia yake, lakini hao sio watu wa Jubilee.
Kwingineko, kizaazaa kimeshuhudiwa mchana wa leo katika kituo cha kuhesabia kura cha uwanja wa Nyayo, pale ambapo mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kina mama wa Nairobi Rachel Shebesh alipozua fujo kwa madai ya mipango ya kumwibia kura.
Me, I can't agree. Uongo. Cheap politics ya kuchange number vipi? That cheap. Jubilee imefika that cheap, my friend. Wachana na
Shebesh aliyefika mahali hapo akiwa ameandamana na mamia ya wafuasi wake alielezea njama ya kura zake kuibiwa kwa faida ya mpinzani wake Millicent Omanga. Shebesh akisema hatakubali mipango yoyote ya kumwibia kura, huku akitaja kituo cha Embakasi North kama kilichohusika pakubwa kwa wizi huo.
Hii ni right ya katiba. I have no faith in this system, mami. I have no faith in this system. Tafadhali, I'm a woman like you. I'm being victimized because I'm a woman. Why aren't governors being changed here? Why is it only women? Ni nini uchungu sana watu Rachel Shebesh akiwin? Uchungu ni ya nini? Na haki ya Mungu mimi nilipewa kura na watu wa Jubilee. Wale wengine wanajifanya.
Baadaye Shebesh alisafirishwa nje ya kituo hicho na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Nyayo alipotakiwa kuelezea malalamishi yake kwa usimamizi wa chama hicho. Hatimaye bodi ya uchaguzi ya chama cha Jubilee imetupilia mbali matokeo ya mchujo ya chama hicho eneo la Starehe baada ya kuwepo kwa madai ya ulaghai ambapo mbunge wa sasa Maina Kamanda alitangazwa mshindi. Bodi hiyo imesema itazuia tiketi hiyo hadi pale uhesabu wa kura utafanyika tena. Awali, msanii Jaguar alikuwa ameandamana na wafuasi wake kulalamikia matokeo hayo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.
Alafu unamjua anatuua.